Kaka ambaye ni mgonjwa, nimekutana na surprise ya ajabu. Hii inaitwa kwa Kiswahili nini? Mshtuko eh?
Mshtuko, mshangao,
Mshangao au mshtukizo.
mshtukizo.
Karibu sana Mwanza.
Asante.
Niambie, umekuja kufanya nini Mwanza? Mbona the yellow yellow green green. Mheshimiwa, habari yako?
Nzuri kabisa,
Nimefurahi kukuona tena na kiendelee kudumu Chama cha Mapinduzi.
nashukuru. Kidumu chama tawala.
Kama unavyojua. Tuambie Mwanza kuna nini? Mama wa hizi ma surprise kuna nini Mwanza?
Watu wa Mwanza wakae tayari, kwa sababu tunampokea mkuu wetu anakuja Mwanza iki tuombe Mungu wiki hizi zinazoanza hizi tutampokea mwenyekiti wetu wa chama taifa.
Lini mama?
Kwa hiyo naona ndio pilika pilika tumekimbilia Mwanza, tutangulie kusafisha njia ili baba akija asipate tabu.
Maanake wiki hii naona makuruza, naona manane nane, mavinane nane yanapita. Kwa hiyo ninakushukuru sana jamani. Huyu ni mrembo ambaye anaitwa Miriam Robert, ni dada ambaye sijui nimuongeleeje, ni tofauti na anavyoonekana fast. Ni dada ambaye tumekuwa tukiwasiliana, nikiposti kitu ambacho kinahuzunisha, amekuwa akinipigia simu, tunaumia pamoja, na leo amekuja akanikuta nataka kuongea na kijana ambaye amekuja kutoka Bukoba, amekuja Mwanza kutafuta msaada baada ya kupata mateso ya miguu yake akiwa yuko chuoni. Basi nakuruhusu uende dukani, uendelee kujichagulia, alafu nitakurudia. Karibu tena Mwanza.
Aya, aya.
Okay. Basi huyo ni mgeni ambaye amenifikia wakati nataka kuongea na kaka hapa, lakini namshukuru Mungu kwa sababu Mary amekuwa ni Maria, anaitwa kwenye page yake anaitwa Miriam Robert, na leo amefika mara papa nikamuona. Basi niko na kaka ambaye ametoka Bukoba na amefunga safari kuja Mwanza kuomba msaada wa matibabu ambayo gharama yake ni 1,500,000 ili aweze kwenda kutibiwa miguu yake. Historia yake atatuambia ni nini kilichopelekea yeye hata kukaa kwenye hiyo baiskeli ya inayojulikana kama wheelchair ya magurudumu mawili. Okay, unaitwa nani?
Naitwa Evodius Peter,
Umetokea wapi?
natokea Bukoba.
Hebu kwa kifupi tuambie tatizo lako ni nini?
Nimetokea Bukoba chuoni, nilikuwa nasoma, tatizo likanitokea la miguu ghafla ghafla tu nikiwa chuoni. Sasa nimekuja Mwanza kwa ajili ya kutafuta msaada wa matibabu.
Ilikuwaje? Hebu tuambie kidogo.
Ilikuwa hata mimi mwenyewe ilikuwa mshangao kwangu, maana nilikuwa mzima natembea vizuri. Siku nikalala ghafla tu. Nikalala, nilikuwa nimelala, kuja kuamka asubuhi nikakuta miguu haiwezi tena.
Na ina muda gani tangia imetokea hii?
Sasa hivi na miezi 7 imetokea hii tatizo.
Miezi 7. Kwa hiyo baada ya kuamka kitandani ukakuta miguu haiwezi kutembea, uliendelea na shule au ulisimama?
Nilisimama kwa sababu nilikuwa hali yangu ilikuwa mbaya sana. Sikuwa nafanya lolote, kwa hiyo nilisitisha mpaka saa hizi. Kwa hiyo nilipoenda hospitali wakapima kuwa nimepungukiwa madini ya calcium kwenye magoti. Kwa hiyo wakawa wameambia gharama zake ni shilingi 1.5 milioni kwa ajili ya matibabu. Kwa hiyo na mimi sina msaada wowote. Basi ndo bahati nzuri, sijui naweza kusema hiyo ni bahati nzuri kutokana na dada wewe kakusimamisha na wewe ukawa nikakuona kama mwandishi wa habari na kuweza kunihoji kwa ajili ya kutafuta msaada zaidi.
Pole sana. Uliambiwa unaumwa nini?
Naumwa walisema magonjwa, yani madini ya calcium yalipungua kwenye magoti.
Na walikwambia inasababishwa na nini?
Yani waliponipima mimi walinipa maelezo hayo kwamba umepungukiwa madini, kwa hiyo matibabu yake ni gharama ni 1.5 milioni.
Hebu tuambie namba zako za simu kwa mwenye chochote aweze kukutumia.
Asante. 07 52 27 29 53.
Asante sana. Umesema unaitwa nani?
Evodius Peter.
Evodius.
Ndio.
Asante sana. Huyu ni Evodius ambaye mimi nilikuwa ninatoka ninakwenda kufanya kazi za jamii nje, lakini nilipotoka hapa barabarani nimekutana na huyu kaka na akaniambia ana tatizo la miguu, na akaniambia alikuwa anasoma kama alivyosema, Lakini unaambiwa hujafa hujaumbika, kwa sababu yeye alikuwa amelala, ameamka tena akakuta ana tatizo ambalo limempelekea yeye kukaa juu ya wheelchair kama hivi. Huwezi kujua kesho yako. Mshukuru Mungu unapoamka salama, unatembea, unafanya kazi zako, unarudi tena kulala, na wengine wanasahau hata kusali. Lakini Evodius alilala akiwa anajua kabisa ataendelea na shule, atamaliza masomo yake, lakini haikuwa hivyo. Basi tumchangie chochote ulichonacho. Milioni 1 haijawahi kukamilika bila 500. Ulichonacho chochote na kuomba mtumie kwenye namba yake zaidi unaiona hapo imeandikwa. Naomba mtumie chochote aweze kupata matibabu, aweze kurudi tena kusoma. Huyu ni kaka ambaye ni taifa la kesho. Na mnajua rais wetu anasema vijana kama hawa ndio nguvu kazi, ndio vijana ambao tunawategemea kwenye taifa letu. Kwa hiyo tukimsaidia yeye leo, na yeye atamsaidia wakwako kesho. Huwezi kujua, milima tu ndio haihami, lakini watu tunahama kama alivyohama yeye kuja kutoka Bukoba kuja Mwanza na amekutana na sisi. Mimi ni wako Dr. Flora Lauwo, naomba usiniangushe, naendelea kuwa daraja kuja kwako. Iwa kuna baraka zikija, zinakuja kwa mlango fulani. Kaka amelala tu, ameamka, miguu haifanyi kazi. Bahati nzuri nakutana naye hapa, nakutana na Miriam Robert akishuka kwenye gari na amemuona kijana, amemsikia, amesema anaanza yeye. Kwa hiyo nakuomba, na kwanza asante sana darling.
Asante.
Usione kama nimekunyang'anya hela zako.
Hapana. Nimetoa kwa moyo wangu.
Naomba umpe tafadhali.
Sijalazimishwa.
Yaani Mungu akubariki sana, umeanza kupata mchango. Sawa. Evodius.
Yes.
Okay, Evodius, umeshapata ya kuanzia. Na umesikia rais wetu anakuja Mwanza hivi karibuni. Na rais wetu ni mtetezi wa watu kama wewe. Unamwambia nini?
Kwa kweli kwanza namkaribisha sana kama anakuja hapa Mwanza.
Lakini wewe hukai Mwanza, unakaa Bukoba.
Ndio.
Utafanyaje ili umsubiri mpaka aje?
Nitamsubiri kwa vyovyote vile kwa sababu rais ni rais wetu, ni mtetezi wa wanyonge ambao yani maki nilikuwa nikimsikia sana katika vyombo vya habari ambavyo anatutetea sisi wanyonge. Kwa hiyo akija mimi nitamsubiri kwa vyovyote vile kwa sababu ni rais ambayo ninampenda sana na natamani kumuona hata siku hii akija niweze kupenya kwa watu wote, niweze nikamuone kumuelezea shida yangu, kwa sababu hata mimi inaniuma sana, na mimi ni mtu ambao napenda kufanya kazi na ni mtu ambao ni taifa la kesho. Kwa hiyo akija tu mimi naomba fursa ya kuonana naye, angalau hata nilale ubarazani tu kwa kumuona nikamuelezea tatizo langu nililonalo.
Asante sana kaka, ameongea mpaka nahisi machozi yanataka kunitoka na kwambia yuko tayari kulala barazani kuanzia leo mpaka pale rais wetu atakapokuja Mwanza. Anakwambia anamsubiri, anatamani kumuona. Hajawahi kuonana na rais uso kwa uso. Au ulishawahi?
Bado sijawahi.
Anatamani kuonana na rais wake uso kwa uso. Magufuli tano tena. Tunakusubiri Mwanza baba, ukija uweze kuona wanyonge ambao wanakutegemea kama nguvu kazi hii ambayo imepata matatizo, ambaye hawezi tena kutembea kwenda kufanya kazi ambazo utamtuma. Asante sana, mimi ni wako Dr. Flora Lauwo.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia mitishamba, miti ya nyumbani, kwa kutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.